This is BMTV online channel.
Kwa nini tumekuja kuomba kura? Ndugu zangu, tumekuja kuomba kura kwa sababu vijana wa Makambako mmekuja na msamiati mpya, mnasema vyuma vimefanya nini? Vyuma vimekaza. Sasa mwenye girisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza si mwingine bali ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Kwa nini vyuma vimekaza? Vyuma vimekaza kwa sababu mzunguko wa fedha ndani ya uchumi umepungua. Kwa nini mzunguko wa fedha umepungua? Ni matokeo ya sera za CCM. Ajira imepungua ndani ya serikali. Miaka mitano imepita, mishahara haijaongezwa. Kuna watu wamefanya kazi, wametimiza wajibu wao, lakini bado hawajalipwa. Kuna makandarasi wamekamilisha miradi hawajalipwa, wanaidai serikali na wao wanashindwa kuwalipa wafanyakazi wao. Kwa hiyo mzunguko wa fedha unakuwa ni mdogo. Vile vile Benki Kuu imeshindwa kuongeza ujazi wa fedha ndani ya uchumi katika kipindi hiki cha miaka mitano. Naomba kura zenu niweze kuongeza ujazi wa fedha, tuongeze ajira ndani ya serikali, hasa katika sekta ya afya. Tuwekeze kwenye afya, tuwekeze kwenye elimu, tuwekeze kwenye miundombinu. Ndugu zangu, tuweze kutumia rasilimali tulizonazo katika mkoa wa Njombe, tuweze kuongeza kilimo cha mahindi, wananchi wawe na bei nzuri, na mahindi yanayolimwa mkoa wa Njombe yaweze kusindikwa hapa hapa, upatikane unga wa sembe, unga wa dona usambazwe nchi nzima. Tufanye kilimo cha kibiashara. Kuna maeneo watu wanapenda ugali wa mahindi, lakini mahindi hayastawi. Maeneo hayo yazalishe mazao mengine, wauze, wapate fedha, wanunue mahindi yanayosindikwa hapa Njombe. Tuwekeze kwenye rasilimali watu, na watu wenye elimu bora, wenye afya njema watawekeza kwenye. Ndugu zangu wa Makambako, Oktoba 28 na waomba mkachague rais atakayewaunganisha Watanzania, atakayejenga misingi mizuri ya demokrasia, atakayelinda haki za binadamu, atakayejenga uchumi unaoongeza ajira, atakayetatua, atakayeweka girisi kwenye vyuma vilivyokaza. Na waomba Oktoba 28 msifanye makosa. Tayari kuna vyama, kuna wagombea hasa wa vyama viwili wanashikana koo, wanashikana roho. Kila mmoja anamweleza mwenzake, nikiingia madarakani utaisoma namba, takushughulikia. Tupate rais atakayewaunganisha Watanzania kuweza kutatua matatizo yanayowakabili Watanzania. Ndugu zangu wa Makambako, tarehe 28 ni muhimu. Twendeni kwa amani na utulivu tukapige kura. Tume ya uchaguzi itende haki, vyombo vya dola vitende haki. Amani ni muhimu, lakini msingi wa amani ni haki. Tuweze kuwa na haki sawa kwa wananchi wote.
Ndugu zanguni, tumekuja kuomba kura. Tunaomba kura zenu. Tunaomba kura zenu kwa sababu maneno yote yameelezwa. Nchi haina uhuru, nchi haina amani, nchi haina haki, nchi haina demokrasi. Watanzania wamekuwa maskini ilhali Tanzania ina rasilimali za kutosha. Kwa sababu ya CCM na ukiritimba wake umesababisha Watanzania wamekuwa maskini. Sasa basi, mwarobaini wa CCM ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba. Elimu hakuna, afya hakuna, miundombinu zero. Tunaambiwa kwamba nchi imepata uhuru, lakini uhuru uliokuweko ni wa watu wachache wanaofaidika katika nchi hii. Watanzania walio wengi wamekuwa katika hali ngumu.
Hakuna, vyuma vimekaza. Grease ya kuregeza vyuma ni Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba. Vijana tunaomba kura zenu ili tuwapeni ajira. Tunaomba kina mama kura zenu tuwaletee maendeleo. Nadhani haki sawa kwa wote itatembea na nyote mtaiona. Tunawaahidi mchana huu haki sawa na furaha, mkitupa ridhaa basi mje tusute mchana. Tunawaahidi ndani ya mwaka mmoja maendeleo yatapatikana. Asanteni sana. Haki!